AM Online TV.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka mkazo na msukumo kwenye sekta hii ya maji, na ilani ya chama chetu cha Mapinduzi kumtua ndoo mama kichwani, maana yake ni katika mahesabu yale yale ya kupunguza muda mwingi wa mwanamke kwenda kutafuta maji. Ndio maana kule Longido tulikuwa tunaambizana tutoke kwenye vizimba tuwawekee watu maji majumbani mwao.
Ma
Kwa sababu vizimba ilikuwa ni hatua ya kwanza ya kuwaleta maji kwenye mtaa au wapi kwenye sehemu moja, ili kila mwananchi anaweza akaja akachukua. Sasa ukitoka hapo ukamwekea kila mtu nyumbani kwake, manake hana swala la kuwaza juu ya maji. Aweso amekuwa moja ya mawaziri bora katika sekta yake, ambaye anajituma na wala hana sababu ya kuwa huwezi kumuona anajivuna. Na mimi nilipokuwa mwenezi, Aweso alinipa ushirikiano mkubwa sana. Hakuna mkoa niliofika nikatoa kauli alafu ile kauli ikawa, na ndio heshima ya viongozi wetu. Huwezi kuwa kiongozi, anakuja kiongozi wako mkubwa anatoa kauli ambayo wewe mwenyewe umeshiriki kusema kwamba inawezekana, alafu akiondoka pale hakuna kinachofanya nini kinachofanyika.
Tunachofanya.
Hiyo inakuwa ni jambo ambalo halifai katika uongozi. Na ndio maana nasema Aweso alikuwa ukimwambia bana, hapa nimekuta kuna tatizo, majibu yapo, anasema yapo, utekelezaji wake huu hapa, na kweli alichokuahidi kesho utafanya nini, utakiona. Na mimi niwaahidi tu katika mkoa wetu wa Arusha tutahakikisha tunampa ushirikiano wa kutosha. Na nyinyi watendaji, wewe wa vijijini utakula spana mpaka unyoke, wewe wa mjini utanyoka, ili kuhakikisha kwamba na yeye waziri wetu huko ana relax ya kwamba sina sababu ya kuhangaika Arusha. Arusha mmenithibitishia kwamba mnayo maji.
Ndio.
Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba vyanzo vyetu vya maji tunayo maji ya uhakika, tena maji mazuri na bora na salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kazi iliyobaki sasa ni kuwapelekea wananchi kwenye majumba yao, na watu wajue ya kwamba hii si kwamba kwa sababu tunajiandaa na uchaguzi, sababu siasa ni kubwa kwenye mambo makubwa ya maendeleo ya taifa. Watu wanaweka siasa zaidi kuliko wana CCM. Wana kila sababu ya kujivunia kwa sababu wana mambo walioahidi ya miaka mitano, lakini katika hayo mambo walioahidi ya miaka mitano yakatengenezewa mpango, na ndani ya ule mpango kuna bajeti, na kila mwaka bajeti yake inapopata fedha inatekelezwa. Kwa hiyo sisi tunatekeleza bajeti 2024 20 ngapi? 25. Kwa hiyo mtu akipiga kelele ni kwamba tu hajajua, lakini pia piga kelele za shangwe kwa sababu wananchi wanapelekewa maji. Yaani usianze kutafuta sababu ya kukosoa process ya kuwahudumia wananchi. Mtu anayewapenda wananchi wake anapoona jambo linaloleta majibu anakuwa sehemu ya furaha kwa wananchi hao. La mwisho ambalo niwaombe kwa wale wananchi ambao hawana uwezo wa kulipia gharama za kuunganishwa, wekeni utaratibu wa kumuunganishia na atalipa taratibu.
Tumeipokea hiyo. Ndio.
Yani inawezekana ile hela ya wakati mmoja hana, na ni mwananchi na ni serikali yake, na yeye anampenda Mama Samia na anajua Mama Samia ni mwanamama, ameweka huduma ya maji ili wakina mama wasifanye nini, na wakina mama wasipoteseka kwenye maji, maanake watoto hawateseki, wakina baba ndio tunakula nne kabisa, tunaishi maisha mazuri kwa sababu maji yapo ya uhakika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mnaweza mkaweka utaratibu akawa anaunganishwa maji mwananchi, alafu atakuwa analipa kwenye bili yake ile, anaongezewa kapasenti.
AM Online TV.